Awali ya yote nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani mara nyingi tumekuwa tukisema hatukuumbwa sisi wanadamu pamoja na majini. Lengo na hikma ya kuumbwa sisi ni kushikamana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyotuamuru na kutuambia ndani ya Qurani yake takatifu pale alipoanza kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. 56 aya surati Adh-Dhariyat. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani si mwingine bali ni kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Anwani ya hutuba yetu ya leo itakuwa kama ifuatavyo: kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani isiwe ni sababu ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamu sote kuwa tunakwenda kuumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao hatuna matumaini bali tuna maombi kwa Mwenyezi Mungu kuwa kama tunaweza kufika tena mwakani tukaudiriki. Siri ya kuwa tutaweza kufika ama hatutofika nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masiku machache kama Mwenyezi Mungu alivyosema, lakini leo pamoja na uchache wake hatunayo. Wenzetu waliotangulia ilipokuwa inamalizika Ramadhani wanalia, Ramadhani inaondoka, neema na baraka na kheri zilizomo zinaondoka. Na hayo yanaendana sanjari na maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema raghiba anfu man adraka ramadhana wa lam yughfar, amepata asara yule ambaye amefikwa na mwezi wa Ramadhani ikawa kusamehewa. Sisi tumeudiriki mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Ramadhani umetudiriki, leo hatunao. Ilikuwa inapaswa nasi tulalame na kulia, masiku machache yenye kheri na baraka yanaondoka. Ndugu zangu Waislamu, huo ndio utaratibu na ndio mpango wa Mwenyezi Mungu. Anachokipanga kinakuwa na kinaondoka. Ulivyoondoka mwezi wa Ramadhani ndivyo nitakavyoondoka mimi na wewe ndugu yangu Muislamu. Sasa tunakumbushana, tunasema kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani isiwe ni sababu ya kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazuri tuliyafanya ndani ya Ramadhani, tulilia sana ndani ya Ramadhani, tulimuomba sana Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani. Leo Ramadhani hatunayo, inaondoka. Yale tuliyomuomba Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu atufikishe kwayo, tuendelee nayo ili tufe katika hayo tuliyomuomba Mwenyezi Mungu, na hayo mazuri tuliyoyafanya Mwenyezi Mungu atufishe kwenye hayo. Ndugu zangu Waislamu, anatufundisha Mtume wetu Muhammad katika hadithi ndefu, nitanukulu kidogo. Hadithi hii inaanza na matini ya hadithi, sianzi na silsila ya hadithi kama mabingwa na wataalamu wa hadithi mliopo humu mnafahamu hayo. Anasema Mtume wetu Muhammad, anasema ittaqillah haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Mwisho wa kunukul. Anasema muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo, na baya ulilolifanya lifatilizie kwa jema, kwani jema linafuta yale mabaya. Naishi na watu vizuri. Ndugu zangu Waislamu, wakati mwezi huu unaingia, kila mmoja alisema mwezi wa Ramadhani, na kila mmoja kama alikuwa na kimada basi alisema kikae pembeni kwanza kwa sababu ya utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Hata yule mpenzi wa kubeti naye alisema sasa kwa mwezi huu hapana. Yule mwizi naye alisema hapana. Kila mmoja alisema hapana kwa heshima na taadhima na utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Lakini tuliyafanya haya sanjari na kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka haya tuyache katika miezi mingine yote, lakini taadhima na sharafa Ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikazidi, na kila mmoja akawa ni mnyenyekevu wa hali ya juu. Ndugu zangu Waislamu, kwa lugha nzuri na kauli nzuri tunawaomba, pamoja na kuiomba nafsi yangu nami, tuendelee kulia na Mungu, tuendelee kudumu kwenye yale mazuri ili Mwenyezi Mungu atufishe nayo. Ikiwa tuliyafanya haya kwa heshima na taadhima na utukufu wa mwezi wa Ramadhani, leo mwezi unaondoka, iwe ndio sababu ya kurudi kule? Tunasema hapana. Ili tuonekane funga imefanya kazi kwetu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema la'allakum tattaqun, na Mtume anatuambia ittaqillah haithu ma kunt, basi twende na takwa mpaka tunaondoka duniani. Ndugu zangu Waislamu, yawezekana ni wewe ama mimi, Mwenyezi Mungu atuepushe. Kwa kuwa tunamaliza mfungo huu wa Ramadhani, basi nia yetu ndio kwanza kwa siku ya kesho. Kila mmoja anasema kesho ndio kesho. Wengine wana promise ya kwenda kufanya maasi, wengine wameweka miadi ya kwenda sehemu ambazo sizo. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu haujatukataza kwenda kutoka siku ya kesho na familia zetu, lakini twende kwenye sehemu ambazo tunajua tutapata radhi za Mwenyezi Mungu. Yawezekana wewe na mimi ndugu zetu tumegombana, basi tutumie fursa ya utukufu na funga yetu kwenda kuyatafuta na kutafuta suluhu. Kesho hiyo ni siku ya kutembeleana. Kesho hiyo ni siku ya kuitoa familia yako katika mahala pazuri. Toka umemuoa mkeo, familia yako toka ulipoipata, hata siku moja hujatoka kwenda kuonesha mandhari tofauti na kwako. Haya yalikuwa yanafanyika katika zama zilizotangulia. Angalia kwenye kitabu Mahar al-Hawaya, inaulizia, inaongelea maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake. Na wewe kama Mwenyezi Mungu amekujalia, basi yafanye hayo kwa lengo la kuifurahisha nafsi yako, kwa lengo la kuifurahisha familia yako, na lengo ya kutarget kwa kesho ni sikukuu na familia yako ifurahi, lakini isiwe ni sababu ya kumaasi Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, tunasema kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani isiwe ni sababu ya kumaasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye sura An-Nazi'at, tukianzia 37 mpaka 41, Mwenyezi Mungu anaanza kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'a wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'a. Anasema fa amma man tagha, ama yule aliyechupa mipaka. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa muda wetu ni mdogo, kuna vitu vya kisheria na vitu vya kilugha, ningepita kidogo kwenye hii aya aliposema fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya. Mwenyezi Mungu akatumia fa amma, ikajamaa yenye maana nane. Kuna ma zaida, ma nafia, ma taukidia, ma istifhamia, wa na ma mausul, mpaka nane zinatimia. Akaja akasema fa amma man tagha, amesema ma alafu akasema man. Twende na muda, haya tuyaache. Akasema fa amma man tagha, aliyechupa mipaka. Kuna asa, kuna dhalama na kuna tagha. Wakati Firauni ametangaza anasema ana rabbukumul a'la, Mwenyezi Mungu akamtazama. Sio swala dogo la kusema kuwa mimi ndiyo Mungu wa pekee, ilhali Firauni ni binadamu, anakwenda kuvaa joho la Mungu, anasema yeye ni Mungu. Mwenyezi Mungu akamtazama Firauni pamoja na kutangaza kuwa yeye ni Mungu, lakini alichokifanya Mwenyezi Mungu hakumwadhibu Firauni. Akamwambia Musa na Harun, akamwambia idhhaba ila firauna fa innahu tagha. Hapa anasema fa amma man tagha. Kuna tofauti kubwa kati ya asa na tagha. Neno tagha inachukua maana 12 katika maana ya kisheria, na inapobeba maana hizo ukija kwenye sheria Inakuwa na maana ijmalia, na hatuendi tukaingia katika takhsisia bila kupata karina. Tukienda katika ijmalia hatuwezi tukatohoa moja kwa moja tukatoa hukumu, lazima tupate ziada. Tukipata ziada, na hapo tunaondoka katika ijmalia, tunakwenda kwenye ziada, na ziada ima itakuwa takhsisia ama ima itakuwa ni bayan. Na ikiwa hivyo ni bayan, ikibaki kwenye ijmal inakuwa ni shubha. Ndio kanuni ya kisheria ikasema, idha wujida al-ihtimalu batala al-istidlalu, au ni wataalamu wa usul fiqh katika masala ya kisheria. Ndugu zangu Waislamu, tutasameheana kidogo, hizo ndo fani zetu. Anasema Mwenyezi Mungu, fa amma man tagha. Tagha katika maana hizo, kile ukifanyacho unakijua. Hakuna asiyejua zina ni haramu, hakuna asiyejua pombe ni haramu, hakuna asiyejua wizi haufai, hakuna asiyejua kubeti ni haramu, hakuna asiyejua kusengenya ni haramu. Kila mmoja anajua, na kila mmoja hana dalili ya kumkataa Mwenyezi Mungu kusema mimi sikujua. Kila mmoja anajua na ujumbe unatufika. Sasa tukitoka katika asa tukija kwenye tagha, maana yake kabla ya Ramadhani ulikuwa haufanyi ibada mathalan, lakini Ramadhani ilipokaribia ukasema mimi ninatakiwa kufunga, mimi ninatakiwa kuswali, ukawa unaswali kwa kujua kuwa Mwenyezi Mungu amekutaka kuswali. Kitendo cha kuswali kwa kujua Mungu amekutaka uswali kwa sababu ya Ramadhani, nyuma ulikuwa uswali, maana yake wewe unajua. Sasa ulikuwa unayafanya haya kwa kujua wewe unatakiwa uyafanye haya. Sasa Ramadhani inaondoka, isiwe ni sababu ya kuacha haya eti kwa sababu Ramadhani inaondoka. Ukiyafanya hayo kwa sababu hiyo, unaingia katika neno tagha. Fa amma man tagha wa athara alhayata dunya, akapendezewa na kupupiwa na maisha ya dunia. Mwenyezi Mungu anasema fa innal jahima hiya alma'wa, moto ndiyo mafikio yake. Akaendelea Mwenyezi Mungu akasema wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, yeyote aliyeogopa kisimamo cha Allah akaizuia nafsi yake na matamanio, Mwenyezi Mungu anasema fa innal jannata hiya alma'wa. Angalia mizania hizi za kibalagha, kule jahima fahiya alma'wa wa huku jannata fahiya alma'wa. Hii mizania hizi zina maana nyeti sana katika mambo ya kibalagha. Kwenye moto mahawa, kwenye pepo vile vile. Ndugu zangu Waislamu, anasema wa amma man khafa maqama rabbihi, yeyote aliyeogopa kisimamo cha Mola. Mwanadamu kama mwanadamu ana hofu, lakini mwanadamu inafika mahala hofu yake inazidi mno kwa kumwogopa mwanadamu kuliko Mungu. Nitakupa mfano. Leo hii uwe na kesi ya kubaka, Mwenyezi Mungu atunusuru. Ama uwe na kesi ya kuua ambayo tunasema ni kesi ya jinai, Mwenyezi Mungu atunusuru. Imefika mahala umekamatwa. Ukikamatwa, dola inasimama kwa nafasi yake, na hii tunasema ni qawaidu ash-shar'iyya ama qawaidu au kanuni alqaidia, kwa sababu sio kanuni ash-shari'iyya. Dola inafanya kazi yake, unakamatwa, unafika kwenye vyombo husika. Hatimaye baada ya upelelezi unafikishwa mahakamani. Ukifikishwa mahakamani unasomewa shtaka lako la kuua ama shtaka lako la kubaka. Ukiwa mbele ya mahakama, anayekusimamia kesi hii ni mwanadamu kama wewe, lakini yeye tofauti yawe na yeye ni hakimu, wewe ni mshtakiwa ambaye umefanya aidha kosa la jinai la kuua ama kubaka. Taratibu za pale, unaambiwa uko mahakamani, simama kwa heshima na taadhima. Huwezi ukasimama mkono hivi, huwezi ukasimama umeweka mkono mfukoni, lazima usimame kwa utulivu. Unasimama hivi. Tunakwenda mahakamani, na bahati nzuri kesi karibuni 7-8 nimesimama nazo mahakamani, najua utaratibu wa pale. Unasimama kwa heshima na taadhima ukiwa mbele ya mahakama, na maneno yako yawe salima, yasiyo maneno ya kihuni. Na ukienda tofauti, hakimu anayo haki Ya kukufunga kifungo cha miezi 6 kwanza kwa kuvunja kitu kidogo tu mbele ya hakimu, kamweke jela miezi 6 kwanza, alafu baadaye kesi itaendelea. Kwa unasimama kwa heshima na taadhima mbele ya hakimu ukiyaogopa haya. Sasa jenga picha, kesho utasimama mbele ya Allah. Siri ya matendo yako unayo wewe na Mwenyezi Mungu anaijua. Sasa matendo yako ya hapa duniani, wakati umeua watu wanakuona ama hawakukuona, wakati umeyafanya hayo unasimama na wanadamu, pale unasimama na Mwenyezi Mungu. Wa amma man khafa maqama rabbih, kisimamo cha Mola wako ambao unasimama hakimu wako ni Mungu, lakini akuhukumu unahukumiwa wewe kwa yale uliyafanya mbele ya Mwenyezi Mungu. Hebu jenga taswira ya hakimu na taswira ya Mwenyezi Mungu. Kwa uzito huo ikafika mahala Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatangaza akasema, man asa Allah yawmal Eid fakaannama asa Allah yawmal waid, yeyote mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya sikukuu kana kwamba amemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ni wangapi wako tayari kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya sikukuu? Ndio maana tukasema kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani isiyo sababu ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Kama sio wewe, familia yako tayari si arrange everything. Kesho anakwenda bichi, anayekwenda ni mwanao wewe na mimi. Pengine baba umempa fedha, baba umemnunulia nguo, baba unafanya ibada, baba kadha wa kadha wa kadha, lakini mwanao anayafanya haya, baba unaona ni fair play, mwanangu nenda, ndio uhuru. Ndugu zangu Waislamu, tusimame kwenye nafasi zetu, lakini pia tumwogope Mwenyezi Mungu. Kuna leo na kesho. Malenga anatangaza, anasema an-nafsu tabki ala dunya wa kad alimat anna salamata tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Nafsi ya mwanadamu inalalama na kulia kuhusiana na dunia. Mwanadamu anakaa na kwenda mbele na dunia, anaona anachokifanya hapana, anakwenda kuingia kwenye Freemason kwa sababu ya dunia. Huyu ni mwanadamu apate maisha ya haraka. Mwanadamu yuko tayari kugeuza shoga ili mradi apewe gari, ili mradi apewe nyumba, aone maisha yake yanakwenda. Huyu ni mwanadamu kati ya wewe na mimi. Mwanadamu analalama na dunia ili mambo yake ya dunia yaende. Ni wangapi wanatembelea marenji? Ni wangapi wana majumba makubwa makubwa? Wangapi wana mambo mazito katika dunia? Kila mmoja akimwona nafsi yake inatamani, lakini ujue aliyoyafanya. Amemuua mama yake, amemwingilia mwanawe, amemwingilia mama yake, ameyafanya mabaya mpaka misukule wanaweka kwenye biashara. Ndio biashara za watu zinakwenda kwa sababu ya dunia. Malenga anasema an-nafsu tabki ala dunia, nafsi ya mwanadamu inalalama kuhusiana na dunia. Lakini wakati nafsi inalalama, anasema qad alimat anna sa'adata tarku ma fiha, utukufu wa mwanadamu na heshima ya mwanadamu ni kuipa dunia heshima yake. Ndio maana kule Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi ndefu, nachukua kipande kidogo naitoa tafsiri yake. Anasema vipuze vya watu, watu watakupenda, na ipuze dunia, Mungu atakupenda. Watu wako tayari kupendwa na wanadamu, lakini wamchukize Mwenyezi Mungu. Anaona ni sawa kumtii mwanadamu kwa kumwasi Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kama mlifuatilia juzi juzi hapa kwenye michezo yetu, kama mliangalia mitandaoni, kuna timu moja ilicheza ikafungwa. Kocha akawa anawalaumu wale wachezaji waliocheza, akasema mmecheza chini wa kiwango kwa sababu mlifunga. Niliwaambia mle ili mshibe, mcheze mkiwa na nguvu. Wale wachezaji wakakataa, wakasema tutakula. Funga ni wajibu kwetu, lazima tufunge, na hii ni sehemu ya kutafuta maisha yetu, tunayatekelezea Mungu na haya yatafuatwa. Kama ilikuwa kushinda tungeshinda, si kwa sababu ya sisi tumefunga ndio tumefungwa. Huyu ni mwanadamu.
Hawa walisema tutamtii mwanadamu, lakini wangapi wanawatii wanadamu kwa kumkera Mwenyezi Mungu? Akaendelea Malenga akasema hakuna nyumba atakayoishi mtu baada ya kufa isipokuwa ile aliyoijenga hapa duniani, sio hii nyumba ya matendo yako. Kila mmoja anajua siri ya kifua chake, matendo aliyofanya, kila mmoja anajua. Ukifunua hapa, wallahi utasema afadhali ya Musa. Katika zama za kaumu Lut, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza, kila mmoja anajua alikuwa akiyafanya. Leo ni zaidi ya kaumu Lut kabisa kabisa. Ule uchafu umekuwa ni mkubwa kupindukia. Tena bahati mbaya, vijana wa Kiislamu, wazee wa Kiislamu, wakina mama wa Kiislamu, anafika kijiweni anajisifia, jana mchezo ulikuwa wa hatari, yule binti fundi bana, anaweza mwanzo mwisho, hatari. Unamwona ule balaa. Watu wanatoa mali zao kwa sababu ya haya. Mwenyezi Mungu amekustiri wakati unayafanya haya. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kukufisha, lakini kakustiri wewe, unashindwa kujistiri, unayatangaza kwa watu, watu wakuone fundi. Sasa picha yake inakuja na wewe ukifa, alama kila sehemu ya mwili wako. Unapoingia kaburini inapigwa picha tupu ya ule uliyemuingilia katika mwili wako, kuonesha kuwa ni bingwa. Sasa kama nyumba yako ndio hii, utaikuta kuelekeako. Ndugu zangu Waislamu, muda wetu ni mdogo, dakika 5, 10, 7 hiyo, lakini mtanisamehe sisi wazungumzaji, mida yetu tunatakiwa tupee. Nitakiwa nianze saa 6:30, lakini ndio utaratibu wetu, tusameheane inshallah. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia kwa haraka haraka, tujenge nyumba zetu ili tukakae mahala pazuri. Nyumba tujengazo kubwa, lakini sehemu ya nyumba yako unalala ni chumba kimoja, na chumba kimoja chenye sio chote, sehemu ya kitanda chako. Sasa ukifa hautalala ile sehemu ya kitanda chote. Watu wakikupeleka kwenye mwanandani wanachimba ubavuni kijipande kidogo, ndio tunakuweka pale, ama ndio ninawekwa pale. Sasa andaa mwanandani wako awe ni mzuri hapa duniani, kama ulivyouandaa na kuyafanya mazuri ndani ya Ramadhani tunaimaliza, lakini pia tuyaendelee kuyadumisha haya mpaka umauti unatufika. Mwenyezi Mungu atujalie kwayo. Udu Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Innal hamda nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia kwa haraka haraka kule nilikogusa nikasema, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya. Sasa kule ni kuache kile kipande cha mwisho pale, ni kitamu mno na ni kizito mno. Kwa kuwa muda ushatupa mkono, nimalizie tu niseme kwenye hutuba hii ya pili, tukienda sanjari na anwani ya hutuba ya kwanza kuwa kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani sio sababu ya kumaasi Mwenyezi Mungu. Nimalizie tunakuhimiza kuwa tutoeni zakatu elfitri. Tutoeni zakatu elfitri. Moja ya hekima ya zakatu elfitri ni chakula cha kuwalisha wale wasiojiweza ili na wao wapate kufurahi nasi pamoja, lakini pia kuziba yale mapengo mapengo yaliyojitokeza katika mchana wa Ramadhani kwa kutamka maneno sio mazuri na mengine mengi, unaziba kwa zakatu elfitri. Pamoja kwa hili la pili lina khilafu kwa wanavyuoni. Cha msingi na cha muhimu, tutoe zakatul fitri kwa kujitolea mwenyewe na familia yako. Ni vitu maarufu na kila mmoja anajua. Hivi vinajenga mapenzi na vinakutengenezea wewe mazuri kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, ukitaka kujua uzuri wa haya, Wengi wetu ni wafanyakazi, tunafanya kazi. Siku moja bosi amefurahi akakupa kiasi ama akakupa fedha ambayo wewe hukuitarajia. Amekuwa tu bwana fulani, bwana vipi, kaingia mfukoni kakupa 50,000 au kakupa 5,000. Ni kitu ambacho ukuzungumza naye, ukufanya nini, utafurahi sana na kushukuru, kwa sababu haikuwa sehemu ya. Sasa kama wewe unafurahi na kumuona bosi mtu mzuri sana kwa ile alilofanya, sasa na hawa watakaofurahi nao wataona nyinyi wazuri sana kwa kuwawezesha na wao. Tunajenga upendo kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuonyesha funga, ili pale tunapoambiwa fulani ana njaa, uwe unajua njaa inaathiri kiasi gani, uweze kumsaidia. Tujitahidi kwenye haya, lakini pia tujitahidi kutoa sadaka. Sadaka inafuta makosa na madhambi yetu. Tumekuwa wagumu sana kwa sababu sisi wazazi wetu walikuwa ni wagumu kutuwezesha sisi. Wenzetu upande wa pili wanawafundisha watoto kuyafanya haya toka utotoni. Mtoto anakwenda kwenye nyumba ya ibada, anapewa 10,000 ya kutoa mchango. Kwao wanaita sijui ni mchango, sadaka, sijui. Mtoto anajengeka hivyo, akikua akiambiwa toa hawi mbahili. Lakini sisi wazazi wetu hakutulea hivyo. Tumeleleka bila kufundishwa haya. Ikifikia mahala watu wanaambiwa kutoa mpaka watolewe aya. Aya ina nafasi gani katika hili? Unachokitoa ni kwa faida yako mwenyewe. Naam. Sasa tuwafundishe na watoto wetu ili tusipate tabu baadaye. Hata wewe ukiondoka anaweza akakata chini akakuombea dua. Lakini watoto wa leo hatuwapi hayo. Inafika mahala bado hujafa, mtoto anasema bora baba afe tu nirithi nyumba, niuze, nichukue changu. Na akiona unachelewa yuko tayari kukuua ili mradi yeye arithi. Akiona unachelewa yuko tayari kuwatuma watu kamuueni yule mzee, anauweka usiku tu. Haya ndio maisha ya watoto wetu kwa sababu hatuandai. Na bahati mbaya hata huko madarasa tunawapeleka kama kupoteza muda. Tunaona hii elimu ya kizungu ndio elimu ya manufaa kwa watoto wetu. Ndugu zangu Waislamu, ndio maana nikasema kile kipengele cha mwisho, fa innal jannata hiya almaawa, ni kizito sana kuizungumzia pepo kwenye nafasi zake na sifa zake na taratibu zake. Pepo moja ya pepo kwenye sifa zake, hii nguvu kubwa tunaiweka kwa watoto wetu kusoma, kuwa daktari, kuwa kadha wa kadha wa kadha. Anayekufa akiingia peponi hahitajiki daktari kwa sababu hamna kuumwa. Hakuna kuumwa kule, watu wataishi umri wa miaka 33 hapo tu, hakuna kuzeka wala hakuna kuchakaa wala nini, 33. Na kila mmoja atamiliki ukubwa wa mbingu saba kama ufalme wake kule peponi. Na hapo anazunguka na mahurul ain. Lakini pia kama mke wake alikuwa mwema naye akaingia kule, watakutana kule. Hii ndio uzuri. Sasa nguvu kubwa tunaweka huku kwa sababu tunaona ndio kuwasaidia na watusaidie. Wangapi watoto tumewasomesha kwenye hela nyingi sana, inafika siku ya mwisho deadline ya kusema mwanangu amegraduate, nimfanyie sherehe, amemaliza chuo kikuu, amekuwa kadha wa kadha. Unawaalika watu waje kusherekea sherehe kwako kwa sababu mwanao amemaliza chuo. Unatoa zaidi ya milioni 3 kwa kuandaa sherehe. Mwanao umemsomesha si zaidi ya milioni 10 mpaka anamaliza. Siku moja ya sherehe wanakuja watu, anaanza kutangazwa ni kadha wa kadha wa kadha. Pale pale wanampiga kijicho aini. Wakimpiga kijicho shughuli imeisha. Siku ya tatu mwanao anaumwa, unasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baba unalia machozi yasiyo katika. Ujinga umeufanya mwenyewe kwa kuandaa sherehe kwa thamani kubwa kwa muda mrefu, kumuonesha mwanao eti ni 1 2 3, kumbe unaonyesha fitina kwa watu wajue. Hatimaye watu wanampiga uchawi wa kijicho. Basi wangapi wamewatokea haya? Mnajua. Kama sio wewe jirani yako, kama sio jirani yako ushasikia watu wamewatokea haya. Inabaki baba analia, analalama sana, analia hela zake, lakini atazipata wapi? Pamoja na sherehe aliyoandaa ya hela nyingi, lakini pia imepotea, hatimaye mwanawe amekufa. Alichotarajia kuwa ametoka chuo atapata kazi amsaidie, hakuna, kwa sababu ya ujinga wako kuyaonesha watu. Ibaki kwa tunayafanya kwa faida wajue, lakini pia na wewe pia mfanyaji uwe na faida. Sasa ifike mahala tuvitoavyo Tuwe na mipaka na misingi, na sio kwa lengo la kutaka kuonesha watu. Ndio maana tukakatazwa kule tusiyafanye majambo kwa kuonesha watu. Ndugu zangu Waislamu, ya kuongea ni mengi, tunakumbushana, tunakumbushana, tunakumbushana. Basi Mwenyezi Mungu tumefikisha, kilichobaki ni kutekeleza. Wala toshikiwa mtu bakora, lakini kila mmoja amesikia. Isifike mahala akalalama akasema Mwenyezi Mungu sikusikia, Mwenyezi Mungu sikuona. Mwanadamu kwa ukaidi na ubishi akikataa, Mwenyezi Mungu ataanza kutamkisha kila kiungo. Mkono utatamka, utasema kazi yangu ilikuwa ni kupapasa na kushika. Macho atasema kazi yangu ilikuwa ni kuangalia mitandaoni tupu za watu na picha zenye utupu. Mdomo utasema kazi yangu ilikuwa ni kusengenya kadha wa kadha wa kadha. Mguu utasema kazi yangu ilikuwa ni kutembea kwenda kuiba, kazi yangu ilikuwa ni kutembea kwenda kwenye maasi, kazi yangu ilikuwa ni kadha wa kadha wa kadha. Mwanadamu atasema hapana. Mungu ataendelea kila kiungo kitathibitisha ushahidi. Mwisho wa yote na kitabu chake hiki hapa. Mwenyezi Mungu tunusuru na haya, Mwenyezi Mungu tulinde na haya. Waislamu tuyafanye mema na mazuri. Waislamu tulie, kwani ni mwezi wa Ramadhani unaondoka, na yale mazuri tuendelee kuyaenzi ili Mwenyezi Mungu atufishe na mazuri. Mwenyezi Mungu tujalie kila la kheri na tulipe na tufishe tukiwa ndani ya mambo ya kheri. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ya Allah, Allahumma rabbana arda an Abi Bakr Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi Nurayn az-Zaki wa Ali wa fi radi. Allahumma rida an sahabati llahi ajma'in wattabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma rabbana arina al-haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana izzana bil islam ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya rabbi anzil alaina al-waqara wal sakina fi kulli makan. Ya rabbi amitna muslimina wa ahyina muslimina ya arhamar rahimin. Ya rabbi ij'alna husna al-khatima ya arhamar rahimin. Ya rabbi iftah lana abwaba rahmatika. Ya Rabbi iftah lana abwaba rahmatika. Ya Rabbi iftah lana abwaba rahmatika. Wa anzil alaina ar-rizqa in kana ba'ida wa in kana fi samai ya arhamar rahimin. Wa qallilhu in kana wa kathirhu in kana qalila ya arhamar rahimin. Wa qarribhu in kana ba'ida ya arhamar rahimin. Wa qarribhu in kana ba'ida ya arhamar rahimin. Wansur ikhwanana fi Filistin ya arhamar rahimin. Wansur ikhwanana fi Filistin ya arhamar rahimin. Wansur ikhwanana fi Filistin ya arhamar rahimin. Wansur almuslimina fi kulli makan ya Allah. Ya Allah ghathina bighathaika ya arhamar rahimin. Ibadallah, ibadallah, inna Allah ya'murukum بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.
الله أكبر.